Idha atakum, pale atapokujieni nyinyi wazazi, man, mtu ambaye tardauna dinahu wa khuluquhu, mnamridhia dini yake na tabia zake. Mtume katuwekea sharti mbili hizi ili tumkubali mchumba anaokuja kuposa kwetu sisi Waislamu, tusivamie tu. Idha atakum, atapokujieni, man, yule ambaye tardauna dinahu, mnairidhia dini yake, wa khuluquhu, na mnaridhia tabia zake vile vile. Agizo la mtume wetu, fankihuhu, muozesheni huyo, msisite, msitake anafanya kazi gani, msitake kabila lake ni nani, msijiulize anaenda kumweka pahala gani mtoto huyu. Si kazi yako hayo, ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wewe lako la kuchunguza dinahu wa khuluquhu, dini yake na tabia zake. Tena mtume akaendelea akasema, illa tafaluhu, illa tafaluhu, illa tafaluhu, na msipolifanya hilo mkawa mnajali pesa ya mtu, rangi ya mtu, mkawa mnajali cheo cha mtu duniani, basi mtume anatoa ahadi hii, halafu kama ni muongo mtizameni. Na yeye akisema katika nafasi kama hizi za dini huwa hasemi kwamba imemjia tu, aseme tu. Mola wake anasema wama yantiqu anil hawa, hatamki Muhammad kwa mapenzi yake, in huwa, hayakuwa anaosema kukwambieni, illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo, yuha, uliofunuliwa kutoka kwa Mola wake, siri kapewa na katafutwa mjumbe mwaminifu, tena uaminifu wenyewe dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, huko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa, mutain, ni mwenye kutiiwa na malaika wote wengine, thumma amin, kisha baadaye mwaminifu. Jibril kachaguliwa kwamba hakuna jini ya idadi yoyote watakaoweza kumkamata njiani wakamnyang'anya wahai huo, kaaminiwa naye kajiaminisha barabara. Huyo ndiye aliyokuja na wahi kumpa Muhammad. Illa tafaluhu, na msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, itakuja kutokezea fitna kubwa katika dunia hii. Isitoshe sio fitna tu, wa fasadun kabirun, na fisadi iliyokuwa kubwa. Je, jamani, hatujaiona fitna bado na fisadi bado mpaka leo? Huyo ni mtume wa Mungu huyo. Ni kwamba tulipowapa watoto wetu, mabinti zetu na waume wasiofaa, si wazuri, hawana tabia njema, hawana dasturi za kidini, hatukuwaridhia dini yao wala tabia zao, tuliridhia suti yake namna ilivyomkaa, na tukaridhia vile vile mshahara wake alionao sasa, cheo chake, rangi yake, uhensamu wake alionao. Mtume wa Mungu anasema kama hamkumuozesha mliyemridhia dini na tabia zake, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, itakuja kutokezea fitna kubwa katika ardhi hii na maharibiko makubwa sana. Yule ambaye amekuwa ni mharibifu wa dini, hana dini vyema, sayi alkhuluqi, mwenye tabia mbaya, la yajuzu. Kwa maneno ya mtume hayo ina maana la yajuzu, haifai, haifai tena haifai, tazwijihi, kumpa mume huyo au kumpa mke huyo.